Wananchi watapata ajira ambazo tunategemea sana ndugu zetu wa Mbinga wote wapate ajira kutokana na kuwepo kwa utalii na uwekezaji. Lakini vile vile faida nyingine ni kutangaza wilaya yetu ya Mbinga. Leo hii tunataka Mbinga hii kila mwananchi wa Mbinga aitangaze Mbinga katika mitandao hiyo, itangaze Mbinga vizuri. Tumeshaonyesha vitu ambavyo viko Mbinga, ni kazi yako sasa wewe kama Mbinga nani mwananchi wa Mbinga kuitangaza Mbinga. Lakini niwaombe sana sana sana, sisi wenyewe wana Mbinga tufanye utalii wa ndani, tufanye utalii wa ndani. Niwaombe sana walimu na afisa elimu katika shule zetu za sekondari ambao tumewaita leo wawepo kwenye tukio hili, tuwaombe walimu wetu wa historia watumie hivi vitu ambavyo vinapatikana Mbinga vivutio, wapeleke wanafunzi wakajifunze kule. Na wamechanganyika wanafunzi, kuna ambao wako ndani ya Mbinga, wengine nje ya Mbinga. Watakaokuwa wako ndani ya Mbinga wataona utalii, na watakaokuwa nje ya Mbinga wataenda kutangaza utalii nje ya Mbinga, na Mbinga yetu itakuwa.
Na sisi halmashauri ya mji wa Mbinga tunaweza tukasema kwamba tuna vivutio ambavyo vinatosha kuwaleta watalii katika halmashauri yetu ya mji wa Mbinga. Kwa mfano, pori letu la Liparamba lile ni zuri sana kwa vivutio vya kiasili, hasa vya wanyama pamoja na uoto wa asili. Lakini pia tuna vivutio kama mito ya asili ambayo inapatikana hapo katika kata yetu ya Mbangamao. Lakini pia tuna ngoma zetu za asili ambazo zinavuma sana hapa Mbinga. Baada ya mavuno huwa kuna ngoma inayochezwa boma kwa boma, ngoma yetu tunayoita ngoma ya Kihoda ambayo inacheza vizuri kabisa na inawavutia watu kuja kutazama hizo ngoma katika halmashauri yetu ya mji wa Mbinga. Lakini tuna vivutio vingi sana, hoteli za kisasa zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo watalii ambao wanatarajia kwenda kuangalia Ziwa Nyasa pale wanaweza wakapumzika hapa mji wa Mbinga. Fursa ni nyingi sana, tuna mahoteli mazuri pamoja na vivutio vingine vizuri ambavyo vitawafanya watalii waweze kupumzika hapa Mbinga mjini. Lakini tuna vivutio vingine ambavyo ni mito pamoja na zoo. Zoo ambayo ni imetengenezwa na binadamu, lakini ina wanyama wa kila aina, na watu hupenda kwenda kupumzika pale zoo hasa wakati wa weekend.
Ukija pia kutembelea pori la akiba Liparamba, utapata fursa ya kuliona Ziwa Nyasa na utapata pia fursa ya kutembelea na kuiona milima maarufu ya Livingstone. Kwa hiyo karibuni sana watalii wa ndani na nje. Tunafanya shughuli za utalii wa picha na pia ni kitalu cha uwindaji. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunaomba watu waje Mbinga, waje waone vivutio vyetu. Tuna vivutio vingi. Tuna jiwe kubwa la Mbuji. Ukifika jiwe kubwa la Mbuji, ukiangalia ile jiwe utaenjoy sana. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote, hata watu waliko nchi za nje, Mbinga tuna vivutio vingi na vizuri, vizuri sana. Tuna mito mikubwa mizuri. Yaani kwa kweli tu napenda tu niseme yani karibuni sana Mbinga, na pia tunamsifu sana Mama Samia kwa hii hatua aliyoanzisha.